Kama unataka kujifunza masuala ya hacking, cybersecurity ama penetration testing, basi nikwambie tu Kali Linux ndio sehemu sahihi ya kuanzia. Kwenye video hii nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuinstall Kali Linux ndani ya VirtualBox bila ya kukutana na error zozote zile, lakini bila ya kukuachia confusion yoyote ile. Na mwisho wa video hii utakuwa tayari kutumia Kali Linux kwenye kompyuta yako. Lakini kabla ya kuendelea, nataka uhakikishe upo na hivi vitu viwili katika kompyuta yako. Kwanza, VirtualBox iwe tayari umesha install, lakini vile vile mimi tayari hapa kama unavyoona VirtualBox yangu, lakini pia cha pili ni virtual machine tayari umeshatengeneza. Na mambo hayo tuliweza kufanya katika video zilizopita. Kama bado wewe haujafanya, nikwambie tu rudi tazama video zilizopita ili basi ufanikiwe kuwa na hivi vitu viwili na uje kuendelea na hatua hii ambayo tunaichukua leo. Kwanza, download na install VirtualBox, nimefahamisha hiyo hatua kwa hatua, unaweza kutazama video zilizopita, lakini vile vile then baada ya kuinstall VirtualBox, create virtual machine, na kisha njoo uendelee katika video hii, tutakwenda kudownload Kali Linux na kuinstall katika hiyo virtual machine ambayo tumeitengeneza. So fungua browser yako. Kwa wale ambao tayari mupo na VirtualBox, mupo na virtual machine mshatengeneza, njoo zako katika browser na usearch hapa hiki ambacho nakisearch mimi, Kali Linux download. Hakikisha una search kupitia Google search na hauingii katika AI mode. Sasa hivi Google wameweka hapa kuna Google search, lakini vile vile kuna AI mode. Kwa hiyo ingia katika Google search, baada ya kusearch zitakuja link tofauti tofauti, result tofauti kulingana na tulichokisearch. So hapa zingatia siku zote, jaribu unapohitaji kupata hizi operating system mbalimbali kwenda kuchukua katika official site zao ili kuepukana na changamoto mbalimbali ambazo zingeweza kujitokeza endapo ungechukua pengine setup fulani kwenye website ambayo sio official site ya huo mfumo ama hiyo software. Kuhakikisha jambo hilo unazingatia. Epuka kudownload sehemu zisizoaminika. Ingia katika website rasmi ya hiyo software. So click hapa katika Get Kali kuingia katika official site ya Kali ambapo tutaenda kupata access ya kudownload hii software ya Kali Linux. I mean operating system ya Kali Linux. So hapa kuna option mbalimbali, lakini kwa sisi tunaotumia VirtualBox kuna njia mbili. Kuna njia ya kupata ISO file au tayari version ya VirtualBox. Kwa mfano unaona hapa kuna virtual machine, lakini vile vile kuna installer image. Sasa kuna hii ambayo inakupatia tayari version ambayo ipo tayari kwa VirtualBox, lakini kwa kujifunza vizuri, wacha tutumie ISO file. So kuweza kutumia ISO file, click hapa recommended na utaletwa sehemu hii installer image, Kali is rolling Linux, maelezo hapo unaweza kupitia. Then ukishusha hapa unaona kuna hii installer ambayo ina GB 4. Kwa unatakiwa uwe na access ya internet, lakini vile vile internet yako ikiwa na speed itakuwa ni vizuri zaidi. So hapa utakuja uta download hii installer, uta click na itaanza kuingia hapa kama hivi ambavyo unaona huku tayari Kali Linux inaingia, na faili hii itakuwa imeishia na ISO kama unavyoona imeishia na .iso. So kulingana na speed ya internet yako itaingia GB takriban 4. Utaisubiria hadi itakapokamilika, tutakapokuwa na faili yetu hii kwa ajili ya kwenda katika hatua inayofuata ambayo ni ya kuinstall sasa katika virtual machine ambayo tumeitengeneza, kuweza kuingiza hii faili yetu ya ISO na kuendelea na step nyingine. So acha tuweze kuisubiria hapa, itakapotamatika tutakuja kuendelea na hatua zinazofuata. So kama unavyoona tayari ya kwangu imeshakamilika, imeshaingia yote 4.4 GB Kali Linux ambayo inamalizia na .iso. Hakikisha faili yako inamalizia na .iso, na kama utafuata hatua hizi ambazo nilizokuonesha basi itakuwa hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza kujitokeza. So tayari nipo na setup yangu ya operating system ya Kali Linux inaonekana hivi katika folder langu la download. Hatua inayofuata hapa ni kurudi katika VirtualBox yetu, na baada ya hapo right click katika hiyo virtual machine uliyoitengeneza. Baada ya ku right click, ingia katika settings. Then itakapofunguka katika setting, tunahitaji kwenda kuiweka sasa ISO file yetu. Utakuja katika sehemu ya storage hapa, uta click storage, then utachagua katika hii sehemu ya controller IDE, hii sehemu iliyoandikwa empty, click hapa empty. Huku upande wa attribute utaona hii alama kama ya disk, uta click hapa na kisha chagua choose disk, a disk file, click hapa, itakupeleka katika kompyuta yako. Utakwenda sehemu uliyohifadhia hiyo disk yako, I mean not disk, hiyo file yako uliyo download ya Kali Linux ambayo inamaliziwa na .iso. Kwa mimi nitakuja katika downloads na kama unavyoona hii hapa ya kwangu, so utaiselect ya kwako na wewe, Then click open. Tayari utaona hapa kumebadilika, sio empty tena, lakini inasomeka Kali Linux 2026 hiyo installer yetu .iso. Then baada ya kufanya hivyo tuta click OK na tayari tumeweza kuiweka ISO file yetu kwenye virtual machine yetu hii. So hatua inayofuata ni kuclick hapa katika start. Okay? So click start hii hapa, kama unavyoona virtual machine yetu tumeiselect, then click start. So baada ya kubonyeza start itafunguka kama hivi unavyoona ya kwangu inafunguka. So hapa tumia keyboard yako kutumia hizi arrow kupandisha juu na kupeleka chini kama hivi. Hakikisha unachagua hii ya kwanza, option ya kwanza ambayo inasomeka graphical install, ndio ambayo sisi tutakwenda nayo. Usije ukachagua hii ya pili, itakupeleka katika terminal huko console, itakuwa mtihani. Chagua hii graphical install. Baada ya kuselect kwa kutumia arrow key zako kama hivi, click enter na itafunguka. Ya, kwa hiyo tutapata interface ambayo rahisi zaidi kwa ajili ya kuweza kuendelea na kufanya installation. Hapa tutachagua language, so twende na hii English. Kwa hiyo unaweza kutumia kasa yako, unaweza kutumia mouse, I mean, kama haikubali mouse unaweza kutumia keyboard yako, kutumia hizo arrow key kwa unapandisha na kushusha, uka click then enter, ama ukatumia hiyo mouse yako, touchpad yako kwa ajili ya kuendelea na step zinazofuata. Nchi utachagua nchi ambayo unahitaji kutumia. Kwa hiyo mfano mimi wacha nitafute Tanzania. Ipo Tanzania? Okay, naona hapa hamna, wacha niingie katika others tuone je itakuwepo. Click continue. Others, twende Africa, continue. Continent, then nafikiri nitaikuta hapa Tanzania. Ya Tanzania hii hapa, nahitaji ya continue. Then baada ya hapo muda wacha tuchukue huu United States. Hizi setting nyingine hata ndani unaweza kubadilisha kwa zisikutie stress sana. Just endelea, tuna steps zinazofuata, ila language muhimu kwa sababu utakapoingia na Kichina alafu wewe hauelewi Kichina inaweza ikaja kukukost. Na keyboard nayo unaweza kwenda na American English mara nyingi na ndo default, lakini kama unatumia Arabic, unatumia Bangladesh, so utachagua. So click continue. Then itaanza kufanya installation ya media mbalimbali. Bado processes zinaendelea, kwa hiyo kuna sehemu ya kuweza kuchagua username, password, ndio vitu vya msingi hivyo. Ukiachilia hizo issue za kuchagua location na mambo mengine, kuna issue ya password. Kwa lazima uweke password katika hii operating system yako ya Kali Linux. Lakini vile vile kuna issue ya diski pia ni muhimu, ambao watu imekuwa ikiwachanganya kidogo, tutakwenda kuona. So acha tuweze kusubiria. Okay. So hostname tunatakiwa tuweze kuweka hapa. Kwa hiyo hostname tuache hiyo hiyo Kali. Kama unahitaji kufahamu zaidi unaweza kusoma maelezo hostname ni nini na ukaweza kutambua, lakini twende na default hiyo hiyo Kali. Next, continue mean. Domain name, okay, is the part of your internet address to the right of your host name. Domain name wacha tuweke let's say Mohamed Hafidh ya kwangu, then click continue. Full name for the new user tatumia hiyo hiyo Mohamed Hafidh, full name Mohamed Hafidh, continue. Username for your account utaweka jina la username yako ya account yako. Kwa kuwa makini na haya majina ambayo unaweka uweze kukumbuka. Continue, kwa sababu utakuja kutakiwa uingize username na password wakati una login katika operating system yako hii. Kwa unatakiwa ujue username uliandika nini, lakini na password yako ielewe. So hapa tutaweka password. Hakikisha unakumbuka hizi details, utazitumia kila mara utapoingia katika Kali Linux. Username na password. So password yangu mimi nitaweka hapa. Yeah. Then na hapa nitairudia. Natakiwa password utakayoweka hapa juu na hapo irudie password hiyo hiyo. Kama kuna shida itakwambia kuna makosa, unatakiwa uweke password sawa. Unaweka hapa na hapa iwe hiyo hiyo. Unaweza kuclick hapo ukashow password ulioweka ili uweze kuona password yako, je, ndio ambayo unaiandika unayoifahamu wewe, sio unaandika herufi ndogo kumbe keyboard imeweka herufi kubwa, mwisho wa siku unaanza kupata shida. So continue.
So sehemu nyingine ya umuhimu ni hii katika diski, lakini usipangue hapa, chagua tu guided use entire disk, hii iliyokaa hapa, click continue. Hii rahisi zaidi kama wewe ndio beginner ndio kwanza unaanza, kwa hiyo click continue hapa pia. Then all file in one partition recommended for new user. Sisi tunakwenda kuanza kujifunza, kwa hiyo hii tumeambiwa ndio recommended, lakini kama wewe tayari ushakuwa mtaalamu, nategemea pia utakuwa unaelewa jinsi ya hizi partitions zinavyofanya kazi. So hapa twende moja kwa moja continue, wala usifanye mambo mengi ukajizonga ikawa finish partitioning and write change to disk. Yeah, continue. Na hapa chagua yes, kisha continue. Tunaelekea kutamatisha tena video hii, tunaelekea kumaliza hizi process za installation na kufungua kwa mara ya kwanza operating system yetu ya Kali Linux ambayo tume install hapa. Hapa itachukua dakika kidogo kuweza kukamilisha, kwa hiyo utasubiri hadi iweze kukamilika. Baada ya hapo uta click finish then restart. Then system itakapokuomba restart, maana yake tayari imekamilika hiyo. Itakapofunguka tena utaona screen yako, hongera, itakuwa utaona screen yako, utaingiza username na password na tayari kwa ajili ya kuendelea kutumia Kali Linux ukiwa ndani ya VirtualBox. So hapa itakutaka uweze kuchagua software selection. Tayari zipo tick zile default ambazo unaweza kuanza nazo, hivi vingine vyote unaweza kuvipata huko huko ndani, so just continue. Okay, installation inaendelea kama hivi unavyoona, na kuna vitu unaposelect pale software, ukiselect kama vile umeona tiki zimekuwa nyingi pale, maana ni kwamba kuna software mbalimbali ambazo pia zinaingizwa na ndio maana inakuwa inachukua muda mrefu kidogo. So kuwa na subra, hakikisha unavumilia na unaendelea. Okay, continue, chagua this one ya pili, continue. Ya grub itaingizwa. Grub ni kitu gani? Kama kuna mtu anaelewa niambie katika sehemu ya comment. Kama hamna ambaye anafahamu pia niambieni katika sehemu ya comment nije kukupeni somo kuhusiana na grub. Ni kitu kimoja muhimu sana ambacho ni vizuri kama mtu unajishughulisha na masuala ya teknolojia basi ukaweza kuelewa kuhusiana na grub. So finish the installation. Tunaenda kumalizia installation yetu hapa na tayari kwa ajili ya kuanza kutumia operating system yetu ya Kali Linux. Hapa inakubidi uchukue muda wako kuweza kusubiria kidogo, kwa hiyo usiwe na haraka sana, isubiria hadi iweze kutamatika. So hapa ina finish the installation kama unavyoona. Yeah, finish the installation, installation complete. So it is time to boot into a new system. Tayari imekamilika, tayari kwa ajili ya kuboot, kuingia ku restart main katika system yetu. Continue. And boom, kama unavyoona tayari hapo Kali GNU Linux, click enter. And boom, kama unavyoona, kama umefanikiwa na wewe kuona screen kama hii katika hiyo VirtualBox yako, basi tayari nikwambie hongera sana, umefanikiwa kuinstall Kali Linux ndani ya VirtualBox. So hapo utaingiza ile username ulioweka kule. So mimi nitaweka username yangu hapa ambayo nimetumia, lakini vile vile nitaweka password ambayo niliweza kuitengeneza pale ndani, na ndio maana nikwambia ni vitu muhimu sana. So baada ya hapo uta login. Ya, na kama unavyoona hiyo ndio desktop ya Kali Linux yetu inavyoonekana, tayari kwa ajili ya kuanza safari yetu katika kutumia operating system hii ya Kali Linux, hatua kwa hatua kujifunza mambo mbalimbali, mimi pamoja na wewe hapa hapa katika channel yangu ya YouTube. Karibu sana. Una maswali yoyote, kuna sehemu umekwama, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Kwenye video inayofuata nitakuonyesha setup muhimu baada ya kuinstall Kali Linux, ili basi system yako iwe faster, stable na tayari kwa ajili ya kujifunza tools mbalimbali.
Kama umefika hadi hapa, hakikisha una like video hii, una subscribe kama ni mgeni, na usikose video ambayo inafuata ikiwa ni mwendelezo hapa tulipoishia. Asanteni sana.